Wale wanaoozesha. Sasa kuna hadithi ambayo wanakuja wanasema waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hapa inabidi utege sikio kidogo kwa makini. Waqala. Sasa ukishasema kwamba waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukumbuke kwamba unanukulu maneno ya mtume vile alivyosema. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa. Hivi ndivyo inavyosoma. Lakini sasa ukifuatilia haya maneno, yule ukisema kwamba waqala Rasulullah, maana yake ni kwamba wewe unanukulu sasa maneno yake, ili hali yeye maneno yake alivyosema, alisema wa atazawaju an-nisa faman raghiba an sunnati falaysa min. Sasa hapo unakuta kwamba hii hadithi katika wale wanaoshughulika na masala ya ilmu al-hadith, waliosoma hadith katika madaris, maahid au kulliyat, katika ilmu al-mustalah kuna mlango ambao unaitwa babu al-idraj fi al-hadith, mlango wa idraj. Kuna hadith mudraj na hapa kuna idraj. Maana yake itakuwa sasa hiki kipande cha kwanza an-nikahu min sunnati, haya maneno yatakuwa ni mudraj, maana yake si maneno ya mtume alayhi salatu wasalam, haya hakuyasema yeye, ni maneno ambayo yameongezwa ili yapate kushikana na maneno yaliyo mbele, faman raghiba an sunnati falaysa min. Tumefahamia nafikiri vizuri ikhwan. Sasa hapa aidha kwamba inabidi watu wasahihishe haya maneno, kwamba warudi katika yale maneno aliyosema mtume alayhi salatu wasalam kuwa wa atazawaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni, au labda iwe watu wanasoma hii hadithi bil maana, na ikiwa hadithi inasoma bil maana itakuwa hakuna haja ya kusema qala Rasulullah sallallahu alayhi